Toka Jumatatu.
Toka Jumatatu maji hamna Mbezi ya chini
Hamna maji. Hata hiyo tarehe 1 ilitukuta hatuna maji
kabisa.
kabisa. Mpigie simu, pige simu.
Napiga simu huduma kwa wateja hapa watuambie kwa nini maji hakuna Mbezi ya chini.
Hayapo.
Wateja naongea na Elika Alois Mange na nani?
Unazungumza na Skawa Junior kutoka kipindi cha Morning Bantu hapa ST Bongo StarTimes. Habari za asubuhi.
Nzuri, karibu nikuhudumie.
Asante sana bwana, sisi tumepata malalamiko ya wananchi hapa.
Ndio, mko sehemu gani?
Sisi tuko hapa jirani na roundabout ya Kawe, lakini wananchi wako maeneo mbalimbali.
Ndio,
Wananchi wako maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, lakini wengi ambao wamepiga simu hapa kwetu ni kuhusiana na tatizo la maji, ni swala la Mbezi ya chini pamoja na Mbezi ya juu.
ndio, ndio, ndio,
Ruvu
Ehe.
ndio.
Na taarifa tulikuwa tunapitia kwenye peji yenu hapa, tumekutana na taarifa ambayo inazungumza kwamba kutakuwa na changamoto ya maji kuanzia Julai mosi, ambayo Julai mosi ilikuwa siku ya Jumanne. Lakini pia tukakutana na taarifa nyingine kwamba changamoto zimemalizika Julai mosi hiyo hiyo, tangu Julai mosi.
malizika.
Lakini leo ni Julai 3, siku mbili baada ya Julai mosi, na kuna baadhi ya wananchi hasa wa Mbezi ya chini wanalalamika kwamba tatizo la maji limeanza kabla ya Julai mosi. Tunataka utusaidie hapa kidogo kuwaweka wazi wa Tanzania kuhusiana na hili jambo.
Pole kwa usumbufu mteja, kwa changamoto zinazopitiwa na wananchi.
Wateja wanasikia vizuri?
Hii changamoto ni kweli ilianza mapema kutokana na msukumo mdogo wa maji.
Okay.
Mwanzoni tulikuwa na matengenezo, matengenezo yalivyokamilika, maji kufunguliwa yakaja na presha ambayo iko chini. Wateja wengine walikuwa wanapata maji, wateja wengine maji yalikuwa hayafiki.
Okay.
Tulianza kufuatilia laini zetu kuanzia kwenye mtaa hadi mtaa. Baadhi ya mitaa walipata maji, baadhi walikuwa bado, na matengenezo bado yanakuwa yanaendelea, sio kwamba tunakuwa tumetulia tunasubiri. Kwa bahati mbaya ikaingiliana changamoto tena ya matengenezo ya umeme. Umeme ulichukua masaa 8. Baada ya masaa 8 maji yalifunguliwa pia. Maji yalivyofunguliwa, maeneo mengine maji yaliingia, maeneo mengine mpaka sasa maji hayajaingia.
Okay.
Pia katikati tumepata changamoto ya bomba kupasuka. Bomba lililopasuka pia ilibidi wafunge yale maji kwa ajili ya kupishia matengenezo, kwa sababu ilikuwa ni
Okay. Bomba la sehemu gani hilo ambalo lilipasuka?
bomba la maeneo ya mtambo wa Ruvu chini ambayo unalisha maeneo ya Kawe, Tegeta na mjini kwa ujumla.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba muwe na subira, tunalifanyia kazi. Poleni kwa usumbufu uliojitokeza wateja wetu.
Na ni mpaka lini sasa kulifanyia kazi watu wapate maji? Manake watu hawaogi unajua.
Kwa sababu mimi siko kwenye kituo moja kwa moja pale kwenye mtambo, naomba nipokee taarifa hii nipeleke kituo husika kwa ajili ya ufuatiliaji zaidi.
Nani anaongea wewe na uko kwenye nafasi gani?
Naitwa Elka Lois, niko kitengo cha call center.
Call center. Kwa hiyo inawezekana tukimpata meneja atakuwa na majibu mazuri.
Ndiyo, lakini bado kwa sasa hivi, kwa sababu muda bado tunasubiria, bado wako njiani. Kipiga nadhani kwenye muda kuanzia saa 2, 2:30 wanakuwa wamefika.
Haya, Rose eh?
Elika.
Elika, asante sana Elika kwa kutupa ushirikiano mzuri sana.
Ndio.
Tutamwambia meneja akupongeze.
Asante na kushukuru, nikutakie asubuhi njema.
Kabasha au
Haya, asante sana. Umesikia Kamila eh?
hali ni
Bomba limepasuka. Kwa hiyo changamoto ambayo nyewe mnaipata ni kweli maji yalikatika tarehe 1, even us tuliona tarehe 1 maji hakuna, na mpaka jana tarehe 2 kuna baadhi ya maeneo Kawe, Mbezi juu kulikuwa hakuna maji, lakini changamoto ilikuwa ni hiyo Ruvu chini kama ulivyozungumza, ambayo inasambaza maji Kawe, Mbezi ya chini na maeneo mengine. Bomba lilileta shida, lakini sasa hivi baada ya kurejea baadhi ya maji sehemu nyingine, pressure ilikuwa ndogo, lakini kuna baadhi ya maeneo bomba limepasuka, kwa maana nyinyi hampati maji.
Kwa mnachotakiwa kufanya sasa ni kutafuta alternative nyingine ya kupata maji. Either muende kule juu kwetu sasa, Mbezi ya juu. Sio kwa Mbezi ya juu, Jogoo, Afrikana ya juu, Salasala, mkachukue maji kule, mlete kwenu huku Mbezi ya juu kwa Zena, Mbezi ya chini kwa Zena, huku ili daraja la nani, hii haya maeneo ya roundabout ya White Sand, sio? Choppers, maeneo yanayokaa Kamila.
Ila sawa.
Sawa.
Sawa, tumekuelewa.
Mkachote maji kule juu myalete huku. Wewe njoo chote maji nyumbani kwangu.
Sawa.
Mimi sikutozi hata shilingi 100.
Haya, nilijua yani umeanzia mbali sana, yani namna ulivyoanzia umeanzia mbali.
Mimi sikutozi hata shilingi 100.
Ungesema tu Kamila, beba vilivyo vyako, njoo uchote maji kwangu, shida ilikuwa wapi?
Mimi kwangu maji yanatoka kuanzia jana mchana.
Unaanza kuwahusisha wadau.
Jana mchana.
Aisema maji hamna kabisa.
Maji yanatoka. Yeah.
Lakini tumefurahi kwa ufafanuzi.
Mzuri, malizia.
Erika, Erika kutoka kwa Erika Call Center.
Fafanuzi mzuri. Anaitwa Erika. Yeah.
Tumeshukuru sana, yani una information mpaka mtu akisikiliza na anaelewa vizuri. Sawa.
Morning Bantu.